Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba zaidi ya wapiga kura milioni 1.2 wa taifa la Somaliland wanatarajia kupiga kura hapo kesho katika uchaguzi wa wabunge na madiwani.
Na matayarisho kabambe ya uchaguzi katika taifa hilo la upembe wa Afrika ambalo lingali kutambuliwa na jamii ya kimataifa yamekamilika.
Na idadi ya wanawake waliojitosa debeni ni 28.
Na Hassan Mugambi yuko huko, hii hapa taarifa yake.
Shamra shamra za uchaguzi zinazidi kudhihirika, wananchi wakitarajia kushiriki uchaguzi wa 8 tangu mwaka 1991. Uchaguzi wenyewe unafanyika hapo kesho. Katika barabara za Hargeisa hapa Somaliland tunakutana na Abdirahman Ahmed Igal, Mkenya ambaye alirudi katika chimbuko lake baada ya zaidi ya miaka 30 ugenini. Sasa anatabasamu kuona taifa hili likikua.
Muhimu ya hii election hii ya local government na parliamentarians ni kwamba leo hii nchi inajionyesha, inataka kujionyesha demokrasia yake katika Afrika.
Kwa upande wake Omar Hassan ambaye pia amekuwa nchini Kenya kama mkimbizi wa maeneo ya miji kwa muda mrefu, ana matumaini kuwa taifa hili litapata kutambuliwa na jamii ya kimataifa.
Tunataka kubadilishwa kwa ile ya ile watu ilikuwa kwa kazi kwa watu wengine mpya. Sasa hiyo kwa hiyo watu mpya, mimi najua inafanya kazi mzuri sana inshallah.
Bunge la sasa lina mwanamke mmoja tu, huku idadi hiyo ikitarajiwa kupanda, kwani wanawake zaidi wamejitosa ulingoni. Mkewe rais wa kwanza wa taifa hili Edna Adan Ismail anafurahishwa sana na idadi hii, kwani taifa hili limekuwa na taasubi ya kiume kwa muda mrefu.
There was one woman parliamentarian. Today there are 19 candidates. Today there are many women who are competing for the position of local government, parliamentary seats. And why not? If we don't have women, we will not have a nation.
Mohamed Bile, mkurugenzi mkuu wa ikulu katika taifa hili, anashikilia kuwa matayarisho yametamatika vyema, akitoa wito kwa wananchi wa Somaliland kujitokeza kutekeleza haki yao ya kidemokrasia.
And as of today, all the boxes, all the electoral staff, all the security staff are ready in their positions.
Rais wa sasa wa taifa hili Musa Bihi Abdi atatumia uchaguzi huu kupima umaarufu wa chama chake cha Kulmiye na kutathmini jinsi wapinzani wake wa chama cha Waddani Abdurrahman Iro na yule wa UID Faisal Ali Warabe watakavyofanya. Uchaguzi wa urais utafanyika mwaka 2022. Zaidi ya raia milioni 1.2 watakuwa wanapiga kura hapa katika taifa hili la Somaliland tarehe 31 mwezi huu kujaribu kuwapigia kura wabunge na madiwani katika maeneo yao katika uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza wanasema kuwa itakuwa sawa na wa haki. Hassan Mugambi, Citizen TV kutoka Hargeisa, Somaliland.